Mazito ya kitaifa.
Eh.
Bendera ya nchi iko mabegani, tunaenda kuipigania ugenini. Safari ni kuelekea Congo Brazzaville ambapo tunaenda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya AS Otoho, mechi ambayo tutacheza tarehe 1 mwezi wa pili.
Mm.
Kwa tunaenda mapema kwenda kuzoea mazingira ya kule, ni mazingira mageni kabisa kwa wachezaji wetu walio wengi, lakini itupe fursa pia ya kujiandaa vizuri kwenda kuzitafuta alama tatu.
Mm.
Tulizipata Zanzibar nyumbani, tunaamini tunaweza kwenda kuzipata ugenini. Inshallah tunaamini kwa dua za Watanzania pia na support ambayo tunaipata kutoka serikalini, kila kitu kitaenda sawa sawa.
Naona kikosi kizima mmesafiri nacho. Kuna mchezaji yote ambaye labda hapa ambaye tumemwona amemiss kwenye safari hii?
Ya, kwenye safari kwa bahati mbaya Marouf Tchakei hayupo kwenye sehemu ya safari kwa sababu ya changamoto ya majeraha ambayo inamsumbua, lakini wapo nyota yetu wengine hawapo kwenye mpango wa mwalimu kwenye mechi hii, nao pia wamekosekana.
Mm.
Lakini kikosi ambacho kinaondoka hapa kwenda Congo Brazzaville ni kikosi ambacho kiko timamu na kiko tayari kwenda kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kurudi na alama zote tatu hapa nyumbani. Haitakuwa rahisi.
Mm.
Wale jamaa tumewafuatilia wakiwa kwao wanabadilika kabisa.
Mm.
Na wao wenyewe wanajidai kwamba uwanja wa nyumbani kwao hakuna timu ambayo imewahi kutoka pale salama. Sisi tunataka kwenda kuivunja hiyo nadharia ambayo wamejiaminisha, na tunaamini kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika kwa lengo la kwenda kuhakikisha kwamba malengo yetu yanaenda vizuri, na inshallah hatuwezi kukubali kuzuiwa kwa vitisho.
Mm.
Tutakutana uwanjani, tutapambana uwanjani, na Mungu ni mwema, tunaweza tukafanikiwa bila shaka. Of course, kwa aina ya usajili ambao tunaofanya na mipango ambayo tuko nayo, tuna timu ambayo inaweza kushindana na yeyote. Kama tuna timu ambayo wachezaji wetu wanaweza kucheza timu yoyote Tanzania, tafsiri yake tunaweza tukashindana na yoyote katika soka la hapa Afrika.
Mm.
Kwa ushindi ambao tulipata pale Zanzibar, of course umefufua matumaini mapya, kwa sababu sisi malengo yetu yalikuwa kuingia hatua ya makundi, tumeingia, lakini kila tunaposhindana na wapinzani wetu tunaona kama tunawamudu hivi.
Mm.
Kwa hiyo imetuibua kupata msisimko mpya, na hata wachezaji wamehamasika sana, na sisi kama timu, kama uongozi tumebadilisha strategy. Sasa hivi tunaenda kuthubutu kwenda hatua ya robo finali. Tunaamini inawezekana. Hiyo ndio slogan ambayo tunatembea nayo vichwani mwetu, na kwa maandalizi ambayo yanafanyika kule kule Kongo tayari kuna viongozi wametangulia, wanajua kila kinachoendelea kule, wameweka mikakati sawa sawa.
Mm.
Sisi tunachoenda ni kumaliza kazi tu na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba kile ambacho kimepangwa kinaenda kutimia kwa 100%. Sisi ni wale wale timu bora kwenye usajili Tanzania. Hawa wachezaji tunapoanza kuwatambulisha wanaonekana kama sio popular vile. Hata kina Keyekeh kipindi wanakuja watu walikuwa wasema ndo kina nani, unajua zile sura ngeni kina Damaro.
Damaro.
Lakini sasa hivi ukimtaja Damaro nchi nzima inajua tunamuongelea mchezaji gani. Ukimtaja Emmanuel Kwame Keyekeh watu wanajua hii mashine namna gani. Ndugu yangu, tumewatambulisha wachezaji watatu wapya. Mmoja si mgeni sana hapa Tanzania, ni mzawa Miraji Abdallah, Zambo, hatari sana.
Mm. Alikuwa Coast, kaenda Dodoma.
Lakini pia tumemtambulisha Mos Nduumwe kutoka kule nchini Burundi. Huyu alitusumbua sana na flambu yake.
Mm.
Tukasema huyu anastahili kucheza Singida Black Stars.
Mm.
Kwa kiwango alichokionyesha alijitetea kupata usajili wa timu bora hapa Tanzania. Lakini pia halikadhalika tumemtambulisha Linda Mtange. Hili jina watu walishike vizuri sasa.
Mm.
Bwana Linda Mtange walishike vizuri kweli kweli. Hili ni balaa jipya mjini, maneno ambayo wanasema wachambuzi.
Mm.
Linda Mtange, hili jina litakuwa miongoni mwa majina mashuhuri sana kwenye soka la hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Alifanya kazi kubwa sana katika michuano ya CHAN, kwa wale ambao wanafuatilia wanamfahamu vizuri, lakini sasa amevaa jezi ya Singida Black Stars na yupo safarini. Huenda katika mechi ya kesho kutwa tarehe 1, kocha akimwamini akampa nafasi hata dakika 10 tu zitamtosha kujitambulisha kwenye ramani ya soka la Tanzania.
Mm.
Ni mchezaji tu ambaye tumemfuatilia kwa muda mrefu, tunafahamu ubora wake na yeye utayari wake wa kuwa kuitumikia Singida tumeuona tangu anawasili hapa. Ana shauku ya kufanya jambo kubwa katika timu yetu na tunaamini akipata nafasi atafanya balaa lake. Na najua mashabiki walikuwa na kimuhemuhe hapa kati baada ya kuona wachezaji wanaondoka. Tulivyoanza kuonesha usajili wetu sasa hivi wamegundua sisi tulichokifanya ilikuwa tunafanya kitu gani. Na sasa hivi mashabiki wa Singida huwaambii kitu. Hata aondoke nani,
Na naamini chama lao.
wanaamini chama lao haliwezi kuwaangusha.
Mm.
Ndio maana nikasema sisi hata aondoke nani hakuna pengo Singida Black Stars. Yaani ukitegemea kwamba eti ameondoka sijui Chama, ameondoka sijui Damaro, ameondoka, hakuna pengo.
Damaro.
Hao watu wamefanya kazi kubwa kwenye timu yetu. Tunajua huko wanapoenda watafanya vizuri pia, lakini kwetu tayari replacement ipo. Chama na mtu wake ameshakuja, Linda Mtange. Hiyo ndio replacement ya Clatous.
Chama mpya huyo.
Huyo ni chama mpya kwenye soka la Tanzania.
Eh.
Lakini kila aliondoka mwingine, Damaro tayari pengo lake lilikuwa hata lijaonekana hata kwa bahati mbaya.
Eh.
Lakini wote ni wachezaji wazuri na tunaamini hawa ambao tumewaleta watakuwa bora zaidi.
Ujuzi umewaponda, umesema Hawana alama. Mashabiki washaingia kwa experience.
Esperance hao
Juzi uliwacheka Simba, sasa washaingia mashabiki.
mashabiki zao wameanza mapema
Na leo ni Jumatano.
Hao ni mashabiki wa nani?
wa Esperance wana mechi
Eh,
Wana mechi hapa eh?
Jumapili na Simba, sikuwa na
eh,
Bana, ndugu zangu, kila mtu apambane na hali yake.
mashabiki wa
Nimechoka kuishi kinafiki. Kila mtu apambane na hali yake. Hakuna anayemwombea jema hata mmoja. Mimi naiombea kila la heri Singida Black Stars. Ndo timu ambayo Watanzania wengi sasa hivi wana matumaini nayo. Kwa hao wengine wasitegemee huruma huruma ya kupitia Singida Black Stars. Sisi huruma yetu tumeshaifanya, tumewapa wachezaji wakapambane.
eh.
Kwa hiyo wakishindwa kuwatumia wachezaji, hiyo sasa inakuwa ni shida yao, sio shida ya Singida Black Stars. Lakini kuanza kukaa kinafiki kinafiki kuombeana heri, hapana, watu wakapambane na hali yao. Sisi kazi yetu ni kwenda kufanya kile ambacho tumedhamiria kukifanya na tunaona mambo yanatuendea vizuri. Mambo yanatuendea vizuri alhamdulillah, lakini bado kuna kazi ya kufanya na tuna mechi tatu zimebaki, inshallah tutafanya vizuri.
Safari njema.
Shukrani. Bana, asante.